Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kuelekea Kanaani, na walipofika kwenye mlima Seiri, wao wakazani kwamba wanaendelea na safari. Kumbe walikuwa wanazunguka pale pale. Macho yao yalifungwa, wao wanazunguka pale pale. Wanaenda mbele, wanajikuta wanarudi pale pale walipoanzia. Wanawaza ni kwa nini wanaenda mbele, wanajikuta tena wanarudi pale pale walipoanzia. Ni kwamba walikuwa wameunganishwa na roho ya kucheleweshwa. Walikuwa wameunganishwa na roho ya kucheleweshwa. Manake walijikuta wako na miaka mingi wako pale pale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea. Ndipo tukageuka tukashika safari ya kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyotuambia Bwana, tukawa tukizunguka mlima wa Seiri siku nyingi. Wakawa wanazunguka mlima wa Seiri siku nyingi, wako pale pale, wanajikuta wanazunguka pale pale, wanafikiri kwamba wanaenda mbele, lakini wako pale pale. Mstari wa 2, Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kumbe njia ilikuwepo upande wa kaskazini, lakini njia ilikuwa haionekani. Njia ilikuwa imefungwa, njia ilikuwa haionekani. Wao wanazunguka lakini hawapenyi, wanazunguka hawaoni njia, wanaona kwamba wako sahihi, lakini kumbe wanazunguka mahali pale pale. Nawe wageuze watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Anasema uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukazani kwamba unaenda mbele, kumbe uko pale pale. Kuna namna ambayo unadhani kwamba kuna hatua unapiga, lakini ukitafakari tangu mwaka umeanza hata sasa, unamalizia mwaka, uko pale pale, uko pale pale. Kuna mambo yamesimama, unatumia uzoefu tu. Kuna vitu vimelala, unatumia uzoefu tu. Hakuna maendeleo ya maana unayoyafanya kulingana na kipindi cha mwaka mzima na miaka. Umri wako na matokeo ya maisha yako haviendani. Ni kwamba uko na roho ya mlima Seiri, uko na roho ya kuunganishwa na mlima Seiri, unazunguka pale pale, huoni mpenyo. Na hata ukiona mpenyo uko pale pale. Ule mpenyo sio wa kuvuka, ni mpenyo ambao unajikuta umebaki pale pale. Bwana amenituma kama mtumishi wake nije nitamke neno katika maisha yako, nije nitamke kitu kwa ajili yako siku ya leo. Maombi haya na msukumo wa neno hili sio bure. Kuna mtu Mungu amekukusudia. Kuna mtu umekamatwa mahali. Kuna mtu umeshikiliwa mahali. Huoni mpenyo, huoni nafuu. Na hata ukipata nafuu ni kwa muda tu, unarudi tena kudhoofishwa. Unarudi tena pale pale. Unarudi tena kwenye jaribu lile lile, changamoto ile ile, vita ile ile. Miaka nenda rudi, wewe unapigana vita ile ile, changamoto zile zile, hazibadiliki. Wenzio wanabadilishiwa changamoto, vita zinabadilika, wewe vita yako ni ile ile. Kwa nini? Haiwezekani. Vita inatakiwa ibadilike. Sio upigana na vita ile ile siku zote, sio upigana kitu kile kile siku zote, sio changamoto hiyo ile ile. Lazima vitu vibadilike. Mungu afungue ufahamu wako. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Basi kamata macho yako. Baba, kwa jina la Yesu, namleta mtumishi wako. Ninakusihi Mungu aone mbele. Kama kuna mahali ulikuwa umeruhusu abaki hapo kwa sababu ya kujifunza, Baba, yatosha. Mpe neema nyingine tena, mpe wepesi mwingine tena, mpe hatua nyingine tena. Na kama kuna roho za giza, roho za mazingira, najua kuna wakuu wa anga wa eneo alilopo ambao wanamiliki hapo, kuna wakuu wa anga wa familia, kuna wakuu wa anga wanakofanyia kazi ambao wanakataa asione mpenyo, asione wepesi. Mwingine amezuiliwa asiolewe, mwingine amezuiliwa asipate watoto, mwingine amezuiliwa asipone, mwingine amezuiliwa asipate kuinuka kiuchumi, mwingine kwenye hili safari yake isikamilike, mwingine kwenye hili asikutane na watu sahihi. Leo kwa jina la Yesu, hayo macho na yafungua, hilo giza litoke. Toka we giza, toka we giza, toka we giza, toka we giza, toka, toka, toka. Sikia sauti ya Bwana. Toka, toka, toka. I command power, power, power kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru nguvu ya Mungu ifungue hiyo milango iliyofungwa, ifunguke. Hiyo mipenyo ya njia iliyofungwa, funguka, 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 funguka. Roho ya giza toka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Rika pasaradia Naona kuna nguvu ya Mungu. Naona kuna nguvu ya Mungu. Kuna mtu unafunguka. Kuna mtu njia ilikuwa imefungwa. Ulikuwa huoni njia, huoni mpenyo, huoni njia, huoni kwenda. Leo utaenda. Leo nakufungua hizo nila, kamba za miguu, katika kamba za kwenye miguu, vujika. Na katakata hizo kamba, na katakata hiyo minyororo kwa jina la Yesu. Roho ya kuzungushwa mlima Seiri, roho ya kuzungushwa, unabaki pale pale, kesi yako, mambo yako yanazungushwa tu, wewe ni wa kuzungushwa tu. Toka we pepo, toka we roho ya uharibifu, toka roho ya kuzungushwa. Mwingine unamdai mtu anakuzungusha tu, haoni thamani yako. Toka we roho ya giza, chomoka, toweka kwa jina la Yesu. Nafungua njia yako ukaone mpenyo. Hayo macho uliogusa yakaone njia, yakaone njia, yakaone njia. Ukaonane na watu sahihi, ukaone mpenyo, ukaone mwanga. Kila nuru iliyokuwa imefichwa na ifichua sasa, na iangaza, inuka tena kwa jina la Yesu. Toka roho ya uharibifu, toka roho ya kishetani, toka roho ya giza, roho ya kuona mambo ya giza tu, kutamani vitu vya hovyo. Unashindwa kuvuka kwenye hilo jaribu. Kila ukitaka kuvuka unajikuta umeangukia kwenye hilo jaribu, umeanguka kwenye roho hiyo hiyo, umeangukia tena hapo hapo, roho ya kubaki hapo hapo. Toka roho ya tamaa, toka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokukamata mazingira ikuachie. Pokea kufunguliwa kuanzia wakati huu, ukaone mpenyo kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi na huduma hii. Unatamani uendelee kuwasiliana nami na unatamani kupata mwongozo wa maombi mengine na watoa kila siku. Namba WhatsApp nimekuwekea hapo. Kama uko nje ya Tanzania, basi code namba ya Tanzania ni muhimu. Andika namba hiyo, nitafute WhatsApp nami nitakuhudumia. Mungu akubariki sana. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho ikiwa umebarikiwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.